Two, three. After this manner, therefore, pray ye: Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Haya, wenye wako na Kiswahili tusome.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe madeni yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen, amen. Hata milele. Amina. Bwana asifiwe. Nilianzia topic ya maombi na nitaihubiri. I'll use it for quite some times. Wakati wote mtumishi atanipea madhabahu, nitakuwa naitumia. Na last Sunday but one, ile ambayo nilihubiri, tulisema what prayer is not. Amen. Na nikakwambia Yesu kabla afunze maombi, kwanza alifunza maombi ni si nini. Kwanza alideal na theology yetu ile ambayo watu wengi wamefunzwa na dini, na alikuwa anaelekeza the Pharisees, anawaambia. Kwa hivyo ili wanafunzi waelewe kuomba ni nini, kwanza alipingana na ile theology ya Pharisees ili wasiwe confused, alafu ili aanzie kufunza maombi ni nini. Na ile ambayo tumesoma, it's our Lord's Prayer. Bwana asifiwe. Na ninataka leo tushughulike just only with verse 9. That's enough. Amen. And now Jesus is teaching what prayer is. Bwana asifiwe. Hallelujah. And in this verse, in this chapter, Jesus is not giving you what you will be reciting. Actually, most of the people say this is the prayer. Na wengine wanaomba hii na wanalala. Ni wangapi wasawa ifanya hivi? Sisi wote mpaka mimi. Kusema ukweli, sisi wote mpaka mimi. Mtumishi zao ifanye hivyo. Wengine kama bibi yangu anaombanga mara tatu hiyo ombi, analala. Wakati hataki kuomba, unajua kuna wakati anagomea Mungu. Wakati hataki kuomba anaweza iomba mara tatu alafu alale. But this is not the prayer. Hili si ombi. Hili hata ukikosa kuomba, hata ukiomba hakuna kitu itatendeka. Niulize kwa nini? Hata uombe mara 7, mara 10, mara 20 per day, hili ombi hakuna kitu itatendeka, Joyce. Hakuna. Because one thing, it's not according to the New Testament way of praying. Which is the New Testament way of praying? John 16. Fungua. Nataka nikuonyeshe. Hii si maombi. This is just words. And Jesus was teaching how to pray. But watu dini ilichukua hili kama ombi. Watu wa hizi kanisa za mtaratara, hizi kanisa za nini? Ambazo sometimes zinajazwa na roho, sometimes zinajazwa na mwili. Amen. So wanatumianga hii sana ati ni maombi. Na unaona mtu ameshikilia ati sara ya Bwana. Eh? Ukipata akiombea chai dini yote na hiyo. But it's not. It cannot be answered. It's not a prayer. Haiwezi jibika, haiwezi jibiwa, si maombi. What Jesus was teaching is the model of prayer. Bwana asifiwe. And he was teaching the scriptural principles of how to pray. Katika hizo maneno zote ziko hapo, anafunza the scriptural way, principles of how to pray. Like now, for example, nikikwambia unifunze kupika. Like now, the Borana, they love injera. Nikikwambia unifunze kupika injera, utafanya nini?
Chukua unga, maji, nini? Kijiko, chumvi na sukari ile mingi mnaekaga na mafuta. You see? Now she has given the ingredient zenye zinahitajika kwa injera.
The recipe.
And Jesus is what is doing. Anapatiana what is needed in prayer, not what prayer is.
The recipe.
But religion ikachukua ikasema hii ni mao. Hata uombe upige magoti, Joan, utoe nini ngozi ya ngamia juu ya kupiga magoti hapa, haiwezi jibu. John 16, umefungua? Acha nikuonyeshe the only prayer that can be answered. Na ni Yesu alikuwa anasema 23 24. My message today is pray ye like this. Ombeni namna hii. Na hivyo ndivyo Yesu aliwaambia, pray ye like this man. Aya, verse 23. Tusome ya Kiswahili. Joyce, tusome.
Ni Yohana Mtakatifu 15 na 16.
16. 23 and 24.
Nitaanza kusoma 23 na 24. Inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia,
Hamtaniuliza neno lolote. Na alafu anasisitiza, anasema amini na amini. This is Jesus speaking. Na anasisitiza. Yani, after all these things, you have prayed nothing. Na anasisitiza na kwambia, amini na amini, haujaomba chochote. Kwa nini?
mkiomba Baba, amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Mkiomba Mungu jambo lolote, atawapa kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno
Hata sasa hamjaomba chochote. Kwa nini?
kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is not a New Testament prayer because you don't pray through the name of Jesus. Ni wapi pamesema kwa hiyo sala ya Bwana katika jina la Yesu? Na ili ombi lijibiwe ni lazima lipitie kwa jina la Yesu.
Mm.
So Yesu anawaambia hamjaomba chochote. Kwa hivyo mmekuwa tu mki boost your morale. Eh? Na mkisoothe your feelings. Na mkirecite. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. So for a prayer to be answered, Joseph, ni lazima upray kupitia kwa jina la Yesu. And that's what Jesus is telling them. Now Jesus is giving them the scriptural principles of what prayer is. Na anawaambia pray ye like this. Our Father who art in heaven. That's my first point. Amen.
Amen.
When you come to pray, Jesus is advising you to have a close relationship. A close relationship with your Father. God is your Father. He has so many titles. Lakini wakati watu wengi wanakuja kwa Mungu, they distance themselves with God. Anajiweka mbali na Mungu. Anaona Mungu it's like a judge. Yes, he is a judge. But when it comes to prayer, don't distance yourself from him. He is your Father. Bwana asifiwe. Watu wengine wanakujanga ati juu ya zile dhambi wako nazo. Wanaona sasa Mungu hapa hata nikiomba hautanisikia. No! When it comes to prayer, stand as if you don't have anyone else. Unakatalia kwake. Bwana asifiwe.
Mm.
And this is what Jesus is telling his disciples. When you come to pray, make sure you have a good relationship with your Father in heaven. Kuja kwake, omba msamaha, ni Baba, hata kuacha.
Kwamba kila wakati tunakuja kwa maombi, tunakujanga na njia ya kuonyesha Mungu vile he is a punisher. No. He is full of love, ready to welcome you, ready to bless you, ready to show you love, akuonyeshe upendo. Ni Baba. He is not a judge always. He is your father. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. The Bible says he is closer to you than a brother.
Amen. Mm. Mm.
The Bible says he is at the door knocking. Na mtu mmoja ambaye alijua siri hii ni David. Alikuwa anasema, "The Lord is my shepherd." That is to possess him. Na wewe ukienda kwa maombi, enda kama si mwenye dhambi, si ati mtu anaenda kupigwa juu ya dhambi. Enda kama mtoto wake, mwambie wewe ni baba na nimekuja kwako.
Mm.
Hizi ndizo mashida ambazo zinanisumbua, sina mwingine wa kusuluhisha hii mashida, ni wewe pekee. Lakini wengine mpaka wanaendanga kuonyesha Mungu venye they are unworthy before his presence na kuanza kujilaani. Mimi Baba, najua mimi ni mkoseaji, sistahili mbeleni zako. Kama wewe haustahili mbeleni za Mungu, nani mwingine astahili? If you are not worthy before your father, who else? Na ni yeye alikuzaa. Bwana asifiwe.
Amen.
So we should understand that God is our Father. And that's what Jesus is telling his disciples. When you come to pray, come as if you are coming to your Father. Pretend as if he loves you. Act as if he loves you. Je, onekana ni kama haoni yale umemtenda. Lakini sisi tunajidistance na yeye. Juu yeye ni Mungu, sasa unaona ako mbali sana na wewe. No. You should mwambia mimi ni wako, mimi ni mtoto wako, ni wewe uliniumba. Hata kama nimetenda haya, wewe ni baba yangu.
Amen.
Nisamehe, nibariki, nipe njia.
Mm. Mm. Mm.
Our Father. Praise be to God.
Amen.
So, pray like this. Kwa hivyo si namna ya kuwa unakuja kila wakati unalilia Mungu juu ya mambo ambayo ulitenda kitambo miaka 10 iliyopita, venye ulitenda bado up to date unakaa unamkumbusha. He is not a fault finder. Haekangi makosa yako, akikusamehe anakusamehe na anasahau. Kwa hivyo usiache dhambi ziingie katikati yako na baba yako.
Mm. Sure.
Bwana asifiwe. Na hii ni ile kitu ambacho imefanya maombi mengi isijibiwe because of one thing, tunajiekanga mbali sana na Mungu, na anataka wakati tunaomba tuwe karibu sana na yeye, in his presence.
Amen. Mm. Amen.
He is our Father.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pray like this: our Father which is at in heaven. Kitu ya kwanza ni kujua ya kwamba relationship yako na yeye iko sawa.
Mm.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kitu moja Mungu alifanya, I don't know whether you will understand this theology, lakini kitu moja alifanya, alikusamehe dhambi past, present na future.
Mm-hmm.
Alikusamehe zote, zile ulitenda, zile unatenda na zile utatenda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua kwa training ya maaskari tukienda, hauchapangwi juu ya makosa. Amen.
Mm.
Unachapwa lakini hauchapangwi juu ya makosa. Unaweza shindwa unachapiwa makosa gani,
Mm-hmm.
lakini unaweza shikwa uchapwe juu ya makosa ambayo ilitendwa, si wewe ulitenda, ilitendwa.
Mm. Mm.
Ama mshikwe mchapwe juu ya makosa ambayo umetenda, lakini instructor anaweza kuja aki awatafutie makosa akose,
Mm. Mm.
lakini bado atawachapa na amewatafutia amekosa, anakwambia kuja hapa wadani, unatandikwa, unatandikwa, Ya kesho. Bwana asifiwe.
Mm.
Enda upatikane wale wengine wote wananyoa ndevu, wewe haunyoi. Unajua kuna wanaume wenye ndevu hazimei. Hazimei, lakini ni wakubwa na wako na watoto. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa hao wengine tunapigwa juu ya ndevu, haujanyoa. Na wewe usimame hapo ati ufikirie uko safe side, ati juu ndevu zako hazimeangi na unasimama vizuri sana. Unakuja kuja hapa jana. Hatuwezi kuwa tunachapa hao wanaume wengine na wewe umekataa ndevu zako zimee. Bwana asifiwe. Now God is not like that.
Mm.
Kupitia kwa Yesu alikusamehe dhambi zote.
Zote.
Bwana asifiwe. Now ile kitu ambacho unafaa kufanya ni kukuja mbele zake na confidence, like the prodigal son. Alikula mali ya baba yake yote, lakini akakuja na confidence. Nimeenda kwa baba nimwambie nimekosa.
Mm.
Bwana asifiwe. Na nimwambie anifanye mmoja wa mtumwa.
Mm.
Lakini about Father God, he is not ready to make you a servant. You are his son.
Mm.
You are his daughter. He is ready to make you one of his daughter and son.
Mm. Amen.
No matter what. Kwa hivyo wale ambao mmekuwa na guilt za maisha juu ya mambo mlifanya, hiyo ni shetani, that's a false gospel.
Mm.
Na anazuia usiaccess chochote your father has.
Mm.
Because you cannot access from a father when you are distant from him. You need a close relationship. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo kitu ingine, my second point, enter his gate with thanksgiving.
Thanksgiving, sure.
Amen. Hallowed be thy name. In another word, glory be to you.
Mm.
Praise be to your name.
Mm.
When you know that you have a good relationship with your father, that is Psalm 100 verse 4.
Mm.
Unaingia katika uwepo wake na furaha na sifa na shukrani na matoleo ya kumtukuza. Lakini wengi wetu tunaingianga na mashida. Unakujanga direct, umeanzia kumwambia mume wangu, bibi yangu, watoto wangu. Yaani mashida ndizo unatanguliza. The way to begin your prayer after knowing the relationship we have with your father, the way to begin your prayer is thanksgiving, is praising him, it's honoring him, it's uplifting him.
Amen.
That's the way to begin your prayer with. Hallowed be thy name. Glory be to your name. Praise be to your name. That's the way to begin your prayer. Si uanzie na mashida. Bwana asifiwe. Sometimes hata unafaa kuchukua nafasi even without telling him anything else, but praising him and giving thanks to him. This is the way to pray. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Niko karibu kumaliza. Leo sitaki ubebe mambo mingi. Nataka tu pray it like this. First of all, kuja kwake with confidence ya kwamba wewe ni mtoto wa na chochote kile ambacho utaomba kupitia kwa jina lake atajibu.
Mm.
Tukipata hiyo confidence kanisa, aki tuna we will shake melting.
In Jesus' name.
Tukipata hiyo confidence, we are going to make it. Kuna mambo hayatatusumbua katika maisha. Amen.
Mm.
Alafu tujue vizuri sana, katika uwepo wa Mungu si mahali pa kushinda umeleta mahitaji, ni mahali pa kuanzia na kumsifu na kumuinua. Hallelujah.
Amen.
So it's our time to realize that we are worthy before him. He is our Father, and this is an exhortation on how to approach him with confidence. Amen.
Unafaa tu unaenda, yaani na ujasiri, nimeenda kwa baba yangu,
Mm.
najua hata nilaani, hata nibariki, hata nibariki, najua hata nifukuza, atanipokea.
Mm. Go.
Bwana asifiwe. Na mzazi mzuri anapokeanga mtoto venye ako. Amen. Mzazi mzuri anapokeanga mtoto venye ako, hawezi mwacha.
Mm.
You are here, umeishi kuambiwa na shetani ati lilia Mungu juu ya hili, lilia Mungu juu ya hili, na saa hizo anakutocha juu anajua ana take advantage of your ignorance.
Mm.
Last Sunday tulisema wakati nilikuwa na hubiri, a wrong prayer brings a wrong
Answer.
answer. Ukiomba vibaya unapokea vibaya. Amen. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kuelewa ya kwamba we should go to God who is our Father, not a judge.
Mm. Mm. Mm.
Amen. Then we should enter his gates with praising.
In thanksgiving.
We should start by praising him, by honoring him.
Mm.
And that is how to begin your prayer. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
So it's our high time to realize ya kwamba Mungu, this our Lord's Prayer, it is a scriptural principle on how we should pray. Na ninaweza taka usiwe una miss church because I don't know wakati mchungaji ananipea madhabahu. Siwezi taka umiss because I want us to learn together. I'm learning. Amen.
Mm.
Ninasoma. Bwana asifiwe. Wale ambao mtaenda mbali akina Mwanze, I will be posting it in my YouTube. Kwa hivyo unaicheck and it will be there. Amen. Na najua ya kwamba Mungu atatubariki.
Mm.
Wacheni tusimame. Yeah, we thank God for that moment. This is the way to pray. You have a close relationship with your Father who is in heaven. Usijieke mbali na yeye. Anasemanga, draw close to me and I will draw close to you. So it's about you to be in his presence as a daughter, as a son. Praise be to God.
Mm.
It's about you now to get into his presence with thanksgiving. Sometimes unasahau yale unapitia magumu. Sometimes unasahau vile ambavyo haujapokea jawabu. Unaenda tu unamwambia asanti. Unamwambia tu unastahili katika jina la Yesu. Father, I thank you because of my brothers and my sister.
Amen.
Holy Spirit of God, get into their hearts, their spirits and their soul. Teach them about prayer as you teach me, for honor and glory of your name. Ninakushukuru kwa ajili ya zile mistakes tumefanya wakati tunaomba na hatukuwa tunajua, lakini kwa upendo umekuwa unazidi kujibu maombi yetu. Baba wa mbinguni, sasa tunapoelewa Mungu wa miujiza, wacha tuone miujiza ikitendeka katika maisha yetu.
Mm.
Naomba kusiwe jambo hata moja tumeomba siku ya leo likose kujibiwa, kwa kuwa wewe ni baba wetu na tuko na confidence wakati wote tumekuja kwako katika jina la Yesu Kristo tunajibiwa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Mm. Amen. Yes. Mm. Amen. Amen.
Amen.